Simba mweusi wananita nani? Oh, Simba mweusi.
Tena nimekustiri ulishaanza kutakata ndo unaletea dharau mjinga wewe.
Tena ndo nilikuwa nasubiri kweli siku ya kuambia niondoke. Nadhani unikomoa kuniambia niondoke, ninaondoka nina kwetu. Ha?
Utapakumbuka hapa nakwambia.
Siwezi kupakumbuka. Nipakumbuka kwa lipi? Kwa hiyo migongomeko ya kila kukicha. Siwezi kupakumbuka. Wewe na nini koma? Eh, nilishako sitaki kuzoeleka, umenielewa eh? Eh!
Hey. Lakini unajua mbona mkali kiasi hicho yule? 5,000 ilikuwepo hapa, angetaka 2,000 tungeongeza 7,000. Dua apate yeye bure.
Ah, nisamee mimi kakangu. Nisamee, muache akwende mwana kwenda yule. Niache kwenda. Hapa watakuja watoto wengine wazuri wakali. Achana naye yule.
Sawa, ila mimi nimetokea kulielewa ili banda la Tigo Pesa.
Usinitafute.
Ah, hili kampuni lao gumu. Vijoti FC mbona wakorofi hivi nyinyi?
Maganga.
Naam.
Twende nao tu ndugu yangu.
Tenda kumalizia huko huko.
Siku nyingine.
Sawa, sijali. Karibuni. Jisikieni mko nyumbani. Watakuja watoto wakali zaidi ya huyu aliondoka. Ha. Yaani wewe mlichonionyesha leo mbele ya wateja. Ha, nakwambia nitakukomesha.
Nisikilize nikwambie. Yule ametangulia na mimi nitafuata na kuvumilia tu, lakini na mimi mwisho wangu utafika.
Ha. Unanitisha? Jeshi la mtu mmoja hili. Ha, linaenda tu. Hii meli ya Mgiriki inapita tu hii. Wewe vipi wewe?
Muuaji mkubwa.
Mama, mama, mama.
Muuaji mkubwa.
Mama, mimi sihusiki mama. Mama, mimi sihusiki mama. Mimi sijamuua watu mama. Mama. Mimi sihusiki mama, sihusiki yani.
Imekuwaje mama? Kuna nini kwani?
Huyu muuaji huyu amemuua binti yangu, amekimbilia kwa kijijini. Unajua sitakupata mbwa mkubwa wewe. Nisaidieni wanangu, muuaji huyu kamuua binti yangu.
Usijali mama. Kila kitu kina sheria, serikali za mtaa zipo, tumpeleke serikali za mtaa. Kama kweli ni muuaji, tumsongeshe serikali za mtaa mama. Twenzetu serikali za mtaa.
Mimi siki lolote mimi kaka, sihusiki lolote mimi.
Huko huko.
Kweli kaka, mimi sihusiki lolote. Mama, mama,
Kipenzi changu huyo la Azizi wa ubani, wallahi, yani mimi bila wewe sina raha na wallahi nakaa na majonzi mwenzio, yani nakuwa mwili unanyong'onyea nyong'onyo na umenyong'onyesha zaidi pale uliponiambia umeolewa. Je, na umeolewa ama unanirusha roho tu? Kipenzi changu nirushike roho, mimi nakupenda wewe na kutoka ndani ya mtima. Kuna kitu hapa ndani kipo kama kinani kinati kimeshika ta, yani hiko ndo unakichezesha kikifanya ta, naweza nikafa juu ya mapenzi yako na nakupenda.
Hivi wewe mjalana unajisaidia haja kubwa kwa kusimama, nikwambie vipi ili nielewe? Si nimeshakwambia sikutaki? Nimekwambia nina maisha yangu, nimeolewa na nina mume wangu ambaye tunaendana kitabia mpaka kiakili, yaani kila kitu. Sio wewe kiburushuti, mimi siwezi kuendana na wewe, sio matendo, sio chochote. Sikupendi, sikuhitaji, niache na maisha yangu baba. Eh?
Karibu sana mama.
Asante sana kwa msaada wako Mheshimiwa Mwenyekiti.
Karibu tena kwa muda mwingine, kwa wakati mwingine wote.
Basi hamna shida, mimi naomba nikuache niende.
Ah, karibu.
Asante.
Kanulia mwanangu jamani. Kanulia mwanangu jamani, batuli wangu. Batuli wangu jamani, kanulia mwanangu jamani, nisaidie.
Na nani huyo mwenye uwezo wa ujabari akanitoa mimi katika penzi langu, akanitoa mimi sehemu ninayependa? Nani ana uwezo kupenda penda kama mimi? Mimi ndo kama njiwa. Ah, yani mimi natulia na mtu wangu mmoja tunaning'inia umo umo, sina mambo mengi mimi. Na nani huyo anaweza kuja kuutoa upendo wangu ghafla hivi akaniweka pembeni? Ha?
Na mke wangu, nini tena hichi kiumbe cha ajabu kinakusimamisha barabarani? Hapa ndo gengeni mke wangu.
Unasimamaje? Unasimamishwa vipi na vinyago vya mpapule hivi mke wangu?
Afadhali mume wangu amefika. Bora tukate mzizi wa fitina.
Jamani. Na unataka kusema huyu ndo mmeo?
Ndiyo mume wangu.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Mambo haya. Mambo sasa.
Mama sasa hizi.
Salama mwanangu, vipi hali?
Za kwangu sio salama sana. Ila nakumbuka kuna siku pale ulinisimamisha ukiwa na mama mwenzako.
Nakumbuka.
Hasa nilipotoka huko serikali za mitaa, nimekutana na yule mama mwenzako akiwa amemshikia kijana. Alisema amenunulia mwanangu, amenunulia mwanangu.
Unasemaje?
Asa sijaelewa mpaka hapo.
Serikali za mitaa hapa iko wapi?
Sio mbali na hapa. Ukikunja kama nyumba mbili tatu unafika.
Ngoja nikwambie mwanangu, hapa serikali ya mitaa iko wapi? Hebu niambie haraka.
Ukikunja hapa kuna nyumba ya kwanza, ya pili unafika.
Sikiza nikwambie, mimi nakuomba tu nipeleke. Maana hata nikisema niende mwenyewe.
Hivi wewe nao una akili wewe? Ha? Mungu amekujalia uzuri kuanzia wa uso, nywele paka unyayo. Unaenda kuchukua mtu kama huyu, mrefu kama mlingoti, mtu mwisho hana, mwanzo hana, aeleweki kachomekea ama kakaa feki, yani hajulikani huyu ni mvuvi ama ni mtu ni mkata majani, yani hajulikani, hayupo kabisa. Unaniacha handsome, eh? Unaniacha mtoto mzuri kama mimi wa Kizaramo. Jamani, na huyu mnaenda na nini? Huyu hata mkipiga picha za ukumbusho hazikai, ila niangalie mimi the way the nilivyo je, na umenielewa? Hebu niangalie nikikuchukua hivi.
Wewe bwana. Wacha kukumbatia wake za watu. Wewe kiumbe cha ajabu unataka kupandanisha mbegu kwa mke wangu hata kama anazaliwa mtoto. Wewe mtoto wa aina gani wewe? Nyinyi ndio viumbe mliolaniwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtume aliyokuja au mwanabii aliyokuja alikuwa mfupi mfupi kama wewe. Hakuna vitu kama hivyo. Na wacha kumambala haya mke wangu.
We umwingili mtu hapa.
Nitakuingilia.
Mimi mwenyewe niko furugado nimetulia. Yaani wewe jipime kapasta yako ya ubongo hiyo. Mimi ya kwangu hamna kitu. Sawa? Yaani humu hamna kitu, liko fuvu tupu tu. Toka siku ya kwanza nimekuona majibu yako kishali shali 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 shali. Nikanyamaza kimya ukaona mimi mjinga. Unaambiwaje jibu la mjinga kaa kimya. Sasa hivi sikai kimya. Yaani mimi mwenyewe nimewehuka, yaani mimi ndo mchanga wa pwani tia dole sasa hivi bwana kwa zalani.
Naomba nimsikilize kila mmoja aongee kwa upande wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu kijana ndio sababu ya binti yangu kujinyonga. Huyu kijana alikuwa na mahusiano na binti yangu, lakini kutokana na tabia zake mbaya binti yangu alikataa kuendelea naye. Lakini huyu kijana alizidi kumlazimisha binti yangu awe naye. Alipoona jitihada zake zimeshindikana, akaona atumie njia kumpitia kijana mmoja, akamtuma ili akambake binti yangu, na huku akimpiga picha. Walipotoka hapo wakaenda kusambaza zile picha mitandaoni, hadi kaipelekea binti yangu kujinyonga. Nisaidie mwenyekiti, nakuomba, mimi mwanamke mwenzio, mtoto wangu apate haki yake, naomba nisaidie. Huyu kijana anatakiwa afungwe kifungo cha maisha au kunyongwa kama alivyojinyonga binti yangu. Nakuomba mwenyekiti, nakuomba mwenyekiti.
Sawa, nimekuelewa. Naomba upande wa pili ujitetee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sihusiki na lolote ile mama yangu. Sihusiki kabisa kabisa. Sasa we mjaluta we, mpalamia makuta, mjalana mjukuu subuana, ngoja mimi nikuoneshe.
Unasemaje? Mimi mwenyewe ugomvi na uitaka na uhitaji.
Unautaka ugomvi? Unautaka njoo tuingiliane. Na ndio. Kwa nini unakuwa unatembea na wake za watu? Kwa nini nyama wewe? Umetoka mjini unaanzisha fujo. Chumvi nyingi ishamkunguta na wewe na nyama mkubwa wewe. Mungu mama. Wewe. Lana wewe.
Nasemaje? Wewe bwana umechokoza ugomvi na wewe nasi uko pamoja na mmeo. Basi tutaonana. Mimi kama nyegere mapenzi yangu hayaishi, nina wewe bega kwa bega ninang'ang'ania kama ruba.
Wewe sikiliza vizuri. Wewe si unijui vizuri wewe. Umepatikia mji. Ngoja nikukomeshe. Muulize mzee chumvi nyingi.
Eh.
Ngoja nije.
Unasemaje? Wewe unaona yaweza?
Eh.
Njoo.
Kwa nini unasemaje?
Njoo.
Ngoja mfurudie.
Yaani hata hizo picha zenyewe mimi kuna binti ndio amenipa hizo picha, lakini sihusiki kwa lolote mimi mheshimiwa. Haki ya Mungu mama, haki ya Mungu.
Mama, kwa maelezo yaliyotokana hapa, wewe kijana ni mhusika namba 1 kwa kosa la ubakaji na unyanyasaji.
Mheshimiwa, mimi sihusiki na lolote mheshimiwa. Mimi ninakosea tu jamani, mimi sina kosa lolote mimi jamani, mnanihurumia tu, mnanionea tu. Mheshimiwa, yule binti anapita pale yule ndio kanipa hizi picha. Yule binti yule pale ndio kanipa hizi picha.
Kijana, niitie yule binti.
Sawa mama.
Unamfahamu huyu na nini ulishawahi kumpa?
Ndio namfahamu ndugu mwenyekiti. Na huyu kaka anaitwa Ansi. Nilishawahi kumpatia picha na video ambayo Batuli alikuwa akibakwa. Vipi Ansi, rafiki yangu, naona siku hizi sikuelewelewi. Yaani nakuona kama hauna raha kabisa. Haupo kama nilivyokuzoea. Shida ni nini?
Ni kweli kabisa siko sawa. Na anayefanya mimi nisiwe sawa ni mwanamke ambaye nampenda sana. Batuli ndiye ambaye anasababisha mimi nisiwe sawa, na kawa nawaza na kuwa na mawazo kama hivi. Hii yote ni kwa ajili yake. Batuli nampenda sana. Batuli ni mwanamke wa maisha yangu.
Batuli huyu huyu?
Ndio.
Ningekuwa mimi ni wewe, hata nisingemwaza kabisa huyo Batuli. Kwanza Batuli mwenyewe ni amebakwa.
Amebakwa?
Na ushahidi wote ninao. Na picha zote ninazo kwenye simu yangu. Labda nikuoneshe mambo kwa ushahidi.
Batuli wangu mimi?
Huyo huyo. Yupo hapo mtupu kama alivyozaliwa. Mambo hadharani.
Sasa sikia. Hizi picha nazihitaji. Nazipataje? Nataka unitumie kwenye simu yangu, nataka unitumie.
Hebu lete kwanza simu yangu. Sijui kazichukua bure hizi picha.
Kwani shida iko wapi?
Sio kirahisi rahisi baba kama unavyofikiria.
Mimi nipo tayari nikupatie pesa 500,000 taslim ili mradi hizo picha nizipate. Basi ni hilo tu.
Hapo ndo umeongea. Kwenye 500,000 hapo umeongea. Kama hivyo nitakupatia.
Maana na jambo langu la msingi sana, nikizipata hizo picha naamini kabisa jambo langu nitafanikiwa.
Sawa.
Na huku basi mambo ya network jamani. Sasa haipatikani vipi? Yaani titi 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 nakata.
Nasemaje kine? So amenichangia. Sawa. Ila ukisikia mtu kuchinyonga imemkaa vibaya, ukisikia mtu jino yake hakuna ni mimi. Yaani ukisikia mtu kaenda kwa mwenyekiti ni mimi. Wao wamekuja kiukoo, wamekuja kunichangia, yule bwana amekuja na mke wake. Sawa. Ila amenishika sehemu ndogo tu. Alinigusa sehemu ya chini. Unajua mimi chini na ngili. Ndio aliponigusa hapo, aliponipatia hapo hapo kanipiga piga, kanipata, lakini mimi yule ni naye.
Sasa mbona unanikamata unanipeleka wapi?
Unahitajika kwa mwenyekiti serikali ya kijiji. Maelezo yote utapata huko.
Sasa kwa mwenyekiti nimefanya kosa gani mimi?
Wewe. Maafande samani. Nani Zoba? Najua kwa matukio uliyoyafanya huko utoki ndugu yangu. Yaani sasa hivi cha kufanya mimi naomba unisaidie tu. Ile pesa umeweka wapi? Inisaidie siku mbili hizi tatu.
Unasikia wewe? Yaani kalili kabisa huruma sio malezi afu kule jela. Wenzako tunachukulia jela kama jela tu. Kuna wakati linapona alafu kovu linavutika mjomba. Nikienda nikitoka utanieleza.
Hebu subiri basi kwanza. Unajua nimekuacha pale, umeniambia unakuwa sijui raundi kidogo unazunguka zunguka kuangalia kijiji. Lakini cha ajabu unakuja viatu umeshika mkononi, una mamichanga usoni, nini shida sasa?
Nakwambiaje, mimi nilikuzuga tu pale, wewe urudi nyumbani, mimi nenda nikamshe majeshi. Nimekwenda kwa kina na, nimekwenda nimeonana na nimeonana na mume wake direfu jitu moja kama jangili, nimepigana nalo nakwambia limenigusa sehemu ndogo. Sasa basi, labda ujue tu mimi nimekuja huku kwa sababu hii moja, nikae karibu na wewe nisaidiwe na matatizo yangu, na kipenzi changu ataniua. Nampenda, nampenda kuliko kitu kingine mimi mzalangu jamani.
Oya, umesikia? Umesikia? Oya, nisikie basi kwanza.
Mimi sitaki kuongea na mtu. Na ukisikia mtu amekufa kiolo, yani amekufa kibudu, ndo naenda kufa mimi hicho kifo.
Niacheni bwana. Mama mama, mama ndio mama ndio. Mama kila mwenye kiti.
Siandiki barua, simpigi mtu simu. Nampenda na naenda kujinyonga na kamba ya uzi wa kushonea nguo inikabe.
Yaani mimi nilijua mwanangu umekuja kwa ajili ya matatizo yangu, kumbe mpumbavu kweli, hauna akili. Sasa network zinakuwaje jamani? Napiga namba network hamna, mara unapigiwa. Wow. Batuli. Niambie mpenzi wangu Batuli. Huku network inasumbua sana kiukweli. Lakini nakukumbuka sana na pia nashukuru kwa kunikumbuka. Bado bado, lakini naamini siku mbili hizi hizi haziwezi kuzidi. Siku mbili hizi hizi mpenzi, nitarudi. Najua umenimiss na mimi nimekumiss pia. I love you too. Haya basi, tutaongea vizuri baadaye. Kuna jambo kidogo. Mwa, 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 mwa.